Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 06.
E bwana Starboy akiwa na physical coach mazoezini. Ni kwamba tu niwaambie kwamba kama ambavyo mmesikia ndivyo ambavyo ipo hivyo. Wachezaji kadhaa wakiwa wameshaondolewa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi Young Africans ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaingia kwenye wachezaji wenye ubora kweli kweli. Wameshaamua kumuondosha kabisa Mohamed Doumbia, Musa Barakonte, lakini pia washaamua kumtafutia timu Celestine Ecua, lakini pia wameamua kufanya makamuzi kutafuta wachezaji wenye ubora na quality nzuri. So mpaka saa hizi unaambiwa vyuma vimeingia Jangwani na vinaendelea kutamba pale Jangwani, na umemwona Damaro, lakini pia umemwona Jean Claude Girumugisha, lakini pia umemwona Starboy ambaye sasa Aucho ye mwenyewe anasema anafurahi sana kuona kwamba Starboy amejiunga na klabu hiyo, kwa sababu kama unataka kuwa katika maendeleo mazuri ya kimpira lazima uhakikishe kuwa unacheza kwenye timu yenye malengo ya kimpira. Kwa hiyo Starboy ina maana kama atajiunga na klabu ya wananchi tayari ameshakuwa star, lakini pia atafika mbali kwa sababu timu inahitaji watu wenye mwamko namna hiyo, watu ambao wanaweza kuifanya timu ifike mbali zaidi. Kwa hiyo Starboy ameshaingia kambini na mkataba wake ulikuwa ni wa ambao bado ulikuwa bado unashikiliwa na timu yake mwenyewe, ndio maana ilikuwa vigumu sana kwa yeye kuweza kuondoka pale katika klabu ya Vipers. Lakini nikwambie tu ukweli kwamba kuna vitu tayari vimeshajiseti, mambo yameanza kukaa kwenye mstari. Mwanaume ametengeneza mifumo Engineer Hersi Said na ameshamnasa Starboy kuweza kujiunga moja kwa moja kwenye kikosi au klabu ya wanaume Dar es Salaam Young Africans. So Dar es Salaam Young Africans inaendelea kujipambania na kujipapatua zaidi na zaidi ili kuhakikisha kwamba inatengeneza uwepo na quality inakuwa kubwa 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 kwelikweli. Moja kati ya vitu ambavyo vinavutia ni kwamba Starboy alikuwa anatakiwa na klabu ya Simba, lakini Starboy alikataa kabisa na azungumza uwazi kabisa kwamba walimuhitaji Simba Sports Club, lakini aliwakataa na sasa yupo katika klabu ya soka ya wananchi. Na ni kwa nini aliamua kuenda katika klabu ya wananchi? Kwa sababu anaona ni miongoni mwa klabu ambazo zina malengo makubwa sana na zina project nzuri. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinamfanya afurahie kuwepo nao na afurahie tena. Pia Jean Claude Girumugisha naye pia anazungumza yale yale, anafurahia kuwepo kwenye klabu ya wananchi, anafurahia kuwepo kwenye klabu ambayo inafanya kazi, klabu ambayo inaonesha uwepo na ukubwa halisi wa kikosi ambacho ipo. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha ni kwa namna gani engineer anawawini sana hawa vijana katika kufanya kazi. So nadhani hii inaleta uhai fulani hivi katika soka. So usajili wa Young Africans unatishia falme nyingi sana za mpira wa miguu nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kwa sasa ni miongoni mwa nchi ambazo zinafurahi sana kuwa na Engineer Hersi Said kwa sababu Hersi anaifanya nchi au anaifanya timu inakuwa katika uwepo mzuri wa mapambano, lakini pia timu inaweza kufikia malengo yake. Kumbuke malengo ambayo yapo nayo Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa ni kuweza kufikia hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuchukua ile tuzo. Ndicho ambacho wanakitaka wananchi na si vingine.